Na vichwa vya habari, lakini kabla ya kuwa jina linalohusishwa na mkasa wa kitaifa, Sharon alikuwa binti mwanafunzi wa miaka 26 na msichana aliyekuwa na ndoto maishani. Leo tunatazama zaidi ya misamiati ya kisheria kumkumbuka Sharon na kufuatilia safari ndefu na ya maumivu ya familia yake kutafuta haki. Fatma Chidagaya na taarifa zaidi.
I thought that she was the one who was to be pillar in this family. So I did not get the fruits that I planted.
Jioni ya tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2018, Sharon alidaiwa kushawishiwa kwenda hotelini mjini Rongo pamoja na mwandishi wa habari wa Nation Media Group Barack Oduor aliyekuwa akifuatilia uhusiano wake na gavana wa wakati huo wa Migori Okoth Obado. Wawili hao walilazimishwa kuingia katika gari lililokuwa likisubiri, ila Oduor alifaulu kuruka kutoka katika gari hilo lililokuwa likiendeshwa na kutoroka, Sharon akisalia mfungwa. Siku mbili baadaye, tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2018, mwili wake uligunduliwa katika msitu wa Kodera, kaunti ya Homa Bay. Uchunguzi wa mwili ulifichua kuwa Sharon alikuwa amedungwa kisu takriban mara 7 na kupoteza damu nyingi. Mtoto aliyekuwa amembeba tumboni pia alifariki baada ya kuchomwa kisu tumboni. Kufikia mwisho wa mwezi wa 9 mwaka 2018, gavana wa wakati huo wa Migori Okoth Obado pamoja na wasaidizi wake Michael Oyamo na Caspel Obiero walikamatwa na kushtakiwa kwa mauaji ya Sharon na mtoto wake ambaye hakuwa amezaliwa. Kilichofuata ni safari ndefu ya kisheria ya takriban miaka 8 iliyojaribu ustahamilivu wa familia ya Sharon. Mnamo Oktoba mwaka 2018, Obado aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 5 kwa masharti makali, wakati washtakiwa wenzake wakisalia gerezani. Kuanzia mwaka 2019 hadi mwaka 2021, kesi ilikumbwa na ucheleweshaji mkubwa. Awali utetezi ulileta hoja za awali za kisheria na baadaye kesi ikakumbwa na vikwazo vilivyosababishwa na janga la COVID-19. Mnamo Julai mwaka 2021, usikilizwaji wa kesi ulirejea rasmi ukiwa na ushuhuda wa maofisa wakuu waliochunguza kesi hiyo pamoja na wataalamu wa sayansi ya uchunguzi. Kufikia Machi mwaka 2022, ushuhuda muhimu ulitolewa kuhusu ufuatiliaji wa kina wa rekodi za simu na mwendo wa magari usiku ambao Sharon alitekwa. Kufikia mwaka 2023, ushahidi wa DNA uliowasilishwa mahakamani ulithibitisha baba wa mtoto aliyekuwa amembeba Sharon, ikiwa ni sehemu muhimu ya ushahidi wa upande wa mashtaka. Kuanzia mwaka 2024 hadi mwaka 2025, baada ya kusikiliza ushuhuda wa zaidi ya mashahidi 30 wa upande wa mashtaka, Mahakama Kuu iliamua kuwa washtakiwa walikuwa na kesi ya kujibu, hatua iliyopelekea kesi hiyo kuingia awamu ya mwisho ya utetezi. Na kufikia Julai mwaka 2026, kesi hiyo ndefu ilifikia mwisho wake wa kisheria baada ya upande wa utetezi kuwasilisha hoja zake za mwisho na mawakili kutoa hoja za kisheria. Mahakama Kuu ilitoa uamuzi wake. Sheria na maamuzi ya mahakama huenda kumbukumbu za kisheria, lakini kwa wale waliokuwa wakimjua na kumpenda, Sharon Otieno hakuwa tu jina katika kesi ya mauaji. Alikuwa mwanafunzi aliyekuwa akisubiri siku yake ya kuhitimu na mwanamke chipukizi ambaye kumbukumbu yake inaendelea kuwa ukumbusho mkali wa gharama ya binadamu iliyojificha nyuma ya vichwa vya habari. Fatma Chidagaya, Runinga ya KTN.
Mvutano kati ya chama cha wanasheria nchini.